Wanaukuu wa Mwafrika, bado tuko hapa katika kukupa taarifa mbalimbali za mambo yanayoendelea duniani, lakini na Afrika yetu pia. Sasa bado niingie hapo Kongo katika kuuangalia huu mzozo unaoendelea hapo Kongo Mashariki, ambapo watu wengi sana wamepoteza maisha, raia wengi sana, na hii so sad kwa kweli, kwa sababu ni Waafrika wenzetu bila kujali makabila. Na nakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuongea kuwa tukianza kuongelea makabila, mwisho wa siku dhambi ya makabila itatutesa. Na ukweli, na sasa ukiangalia hivi vita unaona vimekaa zaidi ni kama vita vya kikanda zaidi, ambavyo ukanda huu na ukanda huko mambo yako namna hiyo. Kwa hiyo kumejaribu kufanyika suluhu, kufanyika kila namna, vikao vimeitishwa kuwa kuweze kupatikana amani. Ninakumbuka East African Community chini ya mwenyekiti wake William Ruto, mazungumzo yamefanyika lakini hayakuweza kuzaa matunda. Haya, ikaja SADC, mazungumzo yamefanyika hayakuzaa matunda. Ikaja East Africa na SADC kwa pamoja wamekaa, walikutana Dar es Salaam Tanzania, bado haikuzaa matunda. Haya, ikaja wakati ambapo rais wa Angola Joao Lourenco alipowaita wa viongozi wawili, kiongozi wa Rwanda na kiongozi wa Kongo, wakaenda hivyo, bado haikuzaa matunda sana. Bado ndio tukasikia kuwa Kongo hii wanataka sasa kuingia kwenye kusaini mkataba na taifa la Marekani chini ya Donald Trump kwa ajili ya kuleta ulinzi hapa ili waweze kulinda hilo eneo, alafu wao wa Marekani watanufaika na madini, watachukua madini kutokea katika taifa la Kongo, jambo ambalo wazalendo wa Kongo walilipinga sana, jambo ambalo vyama vya upinzani vya Kongo hususan Kongo Mashariki ni jambo walilipinga sana, na wengine wakijaribu kurifaa kuwa kwa nini sisi tuwape madini Marekani eti kwa ajili ya kutulinda, wakati tunaona mifano kama pale Burkina Faso kwa mtaalam Ibrahim Traore hajawapa madini, ila amepambana na makundi haya ambayo ni makundi ya waasi yanayosumbua Burkina Faso. Sasa imekuwaje kuwaje huku iwe hivyo? Ndipo hapa tukaona sasa mkataba ambao katika hiyo suluhu, kutafuta suluhu, tutakumbuka pia viongozi wawili, kiongozi wa Kongo na kiongozi wa Rwanda, walienda kule Qatar ambapo walikutanishwa kwa ajili ya kuongea, na wakaja pia na mapendekezo. Upande mmoja wakawaambia M23 waache vita, na upande mwingine wakawaambia wazalendo, hebu simameni kwanza, kwa sababu tumeongea ili swala ambalo ni swala la kuleta amani katika taifa la Kongo. Bado na yenyewe ni kama haikufua dafu, kwa sababu vita bado vikawa vinaendelea na miji inaendelea kuchukuliwa na wazalendo, na wao wanaendelea kupigania wakirudisha ile miji ambayo inaangukia mikononi mwa waasi. Ndipo hapa sasa Marekani wakaja sasa na masharti ambayo masharti haya katika kuhakikisha kuwa amani inapatikana Kongo, wakaja kuwa inabidi mataifa mawili yakubaliane katika mambo kadha wa kadha. Na mataifa mawili haya kukubaliana kwenye hayo mambo, manake ni taifa la Rwanda na Kongo, kwa sababu Kongo imekuwa ikishutumu Rwanda kuwa Rwanda inahusika na migogoro yote hapo ndani ya nini, ndani ya taifa hili la Kongo. Kongo hii imeishutumu Rwanda. Rwanda imekuwa ikikanusha haya madai kuwa hivyo sio vitu vya ukweli, ni tuhuma ambazo ni nzito, tena ni tuhuma za uongo. Ndivyo ambavyo Rwanda imekuwa ikikanusha kwa namna hiyo. Sasa kwenye huu mkataba nataka nikuambie kidogo sasa, maana ndilo lililonileta hapa. Kwenye huu mkataba kwanza, mkataba unataka Kongo iweze kuiruhusu Rwanda iweze kuwa na access kwenye mikoa kama saba, hususan Kongo Mashariki. Sasa ukisema mikoa saba kwa Kongo na ukiangalia jiografia ya Kongo, manake ni eneo kubwa. Ndivyo mkataba unavyotaka. Marekani ndivyo alivyotaka mkataba uende hivyo. Lakini pia kitu kingine, huu mkataba unataka kuwa wale watu wenye asili au tuseme nisemeje, nitumie kauli gani, Watusi ambao wanaishi pale Kongo kwa sababu wamekuwepo kwa muda mrefu, watambuliwe kama raia wa Kongo na wasibugudhiwe.
Okay, by the way, wewe unajua huko nyuma ukoloni namna ulivyotugawa haukujali. Ukoloni ukipiga mstari hivi umepiga bila kujali jamii, umetenganisha jamii moja ya watu umewatenganisha, yani wengine wamekaa huku, wengine wamekaa huku. Hawa huku ni Wamasai wataitwa Wakenya, hawa huku ni Wamasai wataitwa Watanzania. Unaona? Kwa ndivyo ambavyo sasa masuala ya ukoloni yalivyokuja. Kwa hiyo huu mkataba, kwenye mkataba wamekubali, yani mkataba, masharti ya mkataba unataka wale watu wa jamii ya Kitutsi wanaoishi Kongo waliokuwepo muda mrefu pale Kongo watambuliwe kama raia na wasibugudhiwe kwa lolote lile. Lakini kitu kingine wamesema kwenye huu mkataba unawataka wazalendo waweze kupisha, waweze kuachia maeneo ambayo M23 wanataka wayachukue kwenye huu mkataba, ambao ndivyo ambavyo Marekani wameuandika huu mkataba. Na jambo lingine zaidi pia kwa jeshi la, ndio maana umeona, maana tunataka tuwape taarifa ambazo ni taarifa muhimu sana. Ndio maana umeona kumekuwa na conflict kati ya FARDC pamoja na wazalendo, kwa sababu FARDC wao wanachokifanya ni kama kuwazuia wazalendo katika kuhakikisha kuwa sasa masharti ya ule mkataba yanafuatwa kama yalivyo, jambo ambalo katika serikali ya Kongo limewakasirisha baadhi ya mawaziri, mfano kama Jean Pierre Bemba hiki kitu amekikataa. Hiki kitu amekikataa kabisa. Sasa hili ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini wazalendo wenyewe pia na wao wamesema hiki ni kitu ambacho pia hakiwezekani. Na mtu mwingine anaweza kauliza, sasa kwa nini ni Rwanda waambiwe waachiwe hivi na mambo kadha wa kadha? Okay. By the way, wote tunajua Rwanda, unajua ni nchi, ni corridor nzuri kwa biashara, kwa sababu watu wa Rwanda wamenyooka sana. Mataifa mengine ni rushwa sana. Ili naomba tuliongee hivyo. Mataifa mengine ni rushwa sana. Ndio maana wakuta kwenye hayo mataifa kuna wale wakaguzi walioitwaga mkaguzi huyu wa serikali. Anaweza akasema jengo unaliona kabisa ni la milioni 7, lakini unaambiwa hapa zimetumika milioni 700 au milioni 500. Ndivyo hivyo. Na kwa nini? Kwa sababu viongozi waliokuwa wamepewa kufanya hiyo kazi, viongozi hawa hawakuwa ni waaminifu. Kwa wazungu wanaangalia, na wakiangalia wanaangalia wana note. Sasa wanaona kwa hii Afrika Mashariki taifa ambalo unaweza ukafanya nalo na watu wamenyooka ni Rwanda. Rwanda kiukweli, hebu tuache mambo mengine, lakini kiukweli Mzee Paul Kagame amenyooka sana katika kusimamia mambo, ukiachilia mambo mengine mbali. Yaani amenyooka mno, yaani kwa sababu pale Rwanda ndo maana unaambiwa rushwa rushwa hizi Rwanda ni ngumu, kwa sababu yuko vizuri sana ni kwenye kusimamia, yani maamuzi aliyoyasimamia, alafu ni mtu wa misimamo. Mnakumbuka hata hii juzi hapa, nilikwambia juzi, nadhani unakumbuka, kwambia juzi kuhusiana na serikali iliyokuwepo chini ya waziri mkuu ya Uingereza Rishi Sunak, wakawekeana mkataba na Rwanda kuwa wale wahamiaji haramu wanaohamia pale katika taifa hili la Uingereza, basi wao wanachukuliwa moja kwa moja wanaletwa Rwanda, na wakawa wamekubaliana, wamesainiana dili ya dola milioni 200 kwa ajili ya miundombinu. Sasa Rwanda iweze kujengwa na waweze kuijenga hii miundombinu, na baada ya hapo basi wale wahamiaji watakuwa wanaletwa huku, alafu wakiwa huku ndio waweze sasa kufanya utaratibu wa kuweza kuingia kihalali katika taifa la Uingereza, au kama hawaja qualify warudishwe kwenye mataifa yao. Lakini mahali ambako wakifika Uingereza, mahali wanakotakiwa kuja ni Rwanda. Alipokuja kuingia waziri mkuu mwingine huyu, sera zikabadilika, wakasitisha huo mkataba na hayo makubaliano, akasema hapana, hii haifai. Nakumbuka Paul Kagame, kwa sababu ni mtu wa msimamo yule mzee, amewashtaki na amewaambia, kwa sababu tayari kulikuwa zimebaki dola za Kimarekani milioni 64. Kagame ameidai kwa sababu ni mtu wa msimamo, nataka asimame katika kitu. Kwa hiyo wazungu wanaangalia, kwa sababu kwa biashara za wazungu wanachokitaka East Africa yote, basi biashara zao ziweze kufanyikia hapo Rwanda, kwa sababu ni taifa la watu walionyooka, ambao ndio maana Rwanda unaona imepiga hatua sana, kwa sababu Rwanda ni taifa la kimkakati, hususan kwa Watu wa magharibi kama Uarabuni ilivyo Dubai. Umeona Dubai imeendelea vile sana kwa sababu watu wake ni wanyoofu, na katika kufanya kazi basi mnafanya kazi vizuri. Ndivyo ilivyo sasa kwa Rwanda, tofauti na mataifa mengine. Unakuta mataifa mengine rushwa inasumbua, lakini Rwanda nafikiri nyinyi wenyewe mnajuaga mtu akikamatwa ni mla rushwa, sijui ni nini kinachoendelea, tutaki kuyaongea sana hapa, lakini unaonaga mara nyingi sana mtu akiwa ni mla rushwa wanaambia ametuibia, Alafu tumchukue tumpeleke mahakamani, tuanze kumhoji, hivi uliibaje zile pesa, ulikulaje kulaje? Alafu baada hapo apelekwe gerezani, tuanze kuingia tena nini gharama ya kwanza kumlisha mtu aliyeiba, yani amesababisha hasara, tuendelee tena kuweka hasara zaidi. Hayo mambo Rwanda pale hayapo. Kwa hiyo ndio maana iko namna hiyo. Kwa ndo maana sasa unaona hii ni muhimu sana. Kwa nini Marekani aihusishe Rwanda? Kwa sababu kusingekuwa wao wakitaka kufanya biashara, by the way, mataifa ya nje yanafanya biashara na mataifa ya Afrika, hilo liko wazi tu. Ndio maana unakuta Mchina sasa hivi ndo amekamata zaidi huko Afrika, na unaona unakuta Mchina yeye anachokifanya, unaona anawajengea barabara kwa bei nafuu, jengea miundombinu kwa bei nafuu. Kwa nini? Kwa sababu ya soko lake ndani ya mataifa ya Afrika. Na anawaza, anafikiria, okay, kule ambako barabara bado hazijafika, kuna nini? Hebu tuwapelekee pikipiki hizi. Na pikipiki uzeni bei ndogo kabisa. Ndio maana unakuta kuna bodaboda huku mtaani, toyo ziko huku Afrika za kutosha, kwa sababu Mchina anachokitafuta ni urahisi wa masoko yake, kwa sababu wao Wachina hawachezi. Kwa pia kadhalika hata mataifa haya ya nje yanatafuta pia kufanya biashara pia na Afrika. Ndio maana unakuta Afrika ni kitovu muhimu sana kwa mataifa ya magharibi. Kwa hiyo ukiona hivi Marekani anataka Rwanda ihusike, Rwanda ambayo imekuwa ikishutumiwa na Kongo, Rwanda ambayo imewekewa vikwazo na baadhi ya mataifa kwa shutuma zilizoko kuwa Rwanda inawafadhili hawa waasi wa M23, lakini Marekani anataka Rwanda ihusike ni kwa sababu mataifa ya nje yanataka kufanya biashara huku na wanaangalia mahali salama ambapo taifa limenyooka, watu sio wala rushwa, taifa ambalo kiongozi wake amenyooka kabisa hivi katika kufanya nao biashara. Kwa hiyo ndio maana hasa ikiwa kama Kongo itashindwa kuitambua Rwanda itakuwa. Lakini jambo hili sasa upande wa serikali ya Kongo, Felix Tshisekedi amesema mkataba huo hata usaini, kwa sababu Wakongomani walimwambia ole wako usaini mkataba wa namna hii mzee, tutakuua. Jamani, mimi ninawapa taarifa tu, na mimi kazi yangu ni kuchambua taarifa, kuchakata taarifa na kuwaletea. Wakongomani walimwambia mzee, ungetaka maisha yako yapotee, nenda kasaini mkataba wa namna hii. Na Felix Tshisekedi akasema hapana, huu mkataba si usaini, kwa sababu Marekani ametaka iwe hivyo, lakini kwa Wakongomani wao wanaona ni kama kupoteza ardhi, kwa sababu kama ukisema kuwa mikoa 7 iwe chini ya Rwanda kwa ajili ya wale, kwa sababu okay, wao wanataka iwe chini ya Rwanda kwa sababu gani? Kwa sababu kumbuka, huku Kongo Mashariki kuna asili kubwa sana ya Watutsi ambao wamekuwepo pale muda mrefu sana, zamani sana, na ukifuatilia historia utaweza kujua mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa mkataba huu Felix Tshisekedi amesema hata usaini, na Wakongomani pia wamesema hawata usaini, na wazalendo pia wamesema wao wataendelea na kazi yao ya kuhakikisha kuwa wanapigana na waasi ndani ya Kongo. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tunawashukuru.